Kitu nataka kuongea ni mambo ya kifo ya Ojwang. Na sitaki kusikia ati mtu ana divert attention ndio watu wasahau waache kupursue justice. Watu wengi wameuliwa sana, lakini hii ya Ojwang imeuma zaidi, sababu unatoa mtoto wa mtu kwa mboma ya baba yake na mama yake akikula lunch, unamsafirisha over 400 kilometers, unamleta unakuja kumuulia hapa Central Police. Alafu unataka hapa tufanye hii mambo it is business as usual. It can't be business as usual. Kama wewe una mtoto, kama wewe uoni, kama wewe pia unaweza kujiwa, wewe ndio utafanya hiyo mambo unataka kutuambia turundi nyuma. Aturundi hiyo ya nyuma, tuna handle hii kwa hapa. Hiyo ya kurundi kutafuta wale, hiyo sasa mta form commission of inquiry ya kufind out hiyo. But at the moment what we are pursuing is justice for Albert Ojwang. Na nianze kwa kusema hivi, polisi wale wa vyeo vya chini, muache kutumika njia ya kijinga, muache ujinga. Maconstables nao wenye wako chini, sababu siku nyinyi mtajipenda, mkubali kukataa kutumika vibaya, ndio hii Kenya itakuwa na amani, na ndio hata nyinyi maisha yenu yatakuwa vizuri. Na nikiongea hivyo, najua polisi wengi wako hapa hapa tu katikati yetu, ni vile tu hawajavaa uniform. Some of them I know them physically and I can see them here. So I am saying the constables and those other smaller ranks, you must stop stupidity of being misused. Sababu hakuna vile mkubwa akiwa kule juu anataka a compromise maisha yako na career yako ukimdefend. Saa hii huyo askari amesemekana ndio main culprit. Atakuwaje yeye main culprit peke yake? Yet kuna watu walisafiri wakatumia taxpayers money wakaenda mpaka Homa Bay kuchukua Albert Ojwang kwa boma ya baba yake na mama yake, wakamsafirisha mpaka hapa, alafu kukakuja kukakuwa na wengine hapa. Then mnataka ati wakubwa wa polisi wanataka waseme hao wandogo wamekuwa interdicted, lakini wale wenye walitumana hawajaguswa. Hii si shamba la wanyama ati ho animals are equal but others are equal than others. That thing cannot continue like that. Think of the young deputy OCS who was just promoted the other day at Central Police. He is agency, but he is among the people who have been interdicted. Langati and other people who are being defended, they have reached senile. Wote. Langati amefika andropause, mke wake amefika menopause. Wao hata hakuna mtoto mwenye wanaenda kuzaa saa hii mwenye wanachunga na hiyo mshahara. About the deputy OCS who was a young man and Gen Z, mwenye wamefanya akakuwa interdicted because of their own crime. Kwani ile crime Albert alifanya ya kufanya aendewe mpaka Homa Bay ati amepost. Amepost nini? Hiyo kitu moja ya kupost inafanya unaendea mtoto wa mtu anakuja kuuliwa hapa kiunyama. Mimi ile nitawaambia, sisi wananchi wa kawaida hatunanga bunduki, hatuna power. Power yetu ni Mwenyezi Mungu na maombi ambayo tunapiga magoti kila siku tukiomba. Kitu ile nasema kwa mtu yeyote, Biblia imetuambia kile mtalaani hapa duniani hata mbinguni kimelaaniwa. Sawa sawa, kile mumelaani hapa duniani hata mbinguni kime. Kwa hivyo sisi na maombi yetu tunaomba, tunalaani mtu yeyote alipanga, mtu yeyote alihusika, mtu yeyote amegusa ule mtoto kwa kuua, amelaaniwa mpaka kizazi ya 10. Sababu hauwezi kuwa, sababu wewe uko kwa power, umelewa na uongozi na power, mpaka wewe huwezi kufikiria ukienda kuua mtu. Alafu watu wanakuja hapa kutuambia eti hawezi kufanya wakati huo. Wakati wamepata hiyo power, they don't think beyond their nose. Wanafikirianga mimi ni mkubwa, Mimi sifai kuongelelewa vibaya, mimi sifai nyenyenyenyenye. Hizo nyenyenye pelekeni huko kwenu. Lakini kitu nasema, hii issue imegusa kuanzia waziri wa Interior Kipchumba Murkomen must go.
Must go. Yes.
Aya, tunakuja kwa Inspector General. Alitoa statement akatundanganya akisimama hapo akisema kijana alijigongeza kichwa kwa ukuta. Kwa hivyo Kanja must go. Kanja must Tukuje kwa Deputy Inspector General, yeye ndio complainant wa hii kesi na yeye ndio alitumana kijana aende akachukuliwe kwao.
go.
Kwa hivyo tunasema Langati must Langati must Na ile uchunguzi wanasema inafanywa, itafanywaje kama wewe ndio complainant na umekaa kwa kiti na unjaondoka?
go. go.
Hiyo investigation itafanyika vipi? Inawezekana? Je, fisi akiwa hakimu, mbuzi ana haki? Niambieni, fisi akiwa hakimu, mbuzi ana haki? Si fisi atasema mbuzi lazima aliwe na fisi. Kwa hivyo mimi nasema mupende msipende, hata kama nyinyi mtakuwa mnataka kutetea hao, mnataka kudivert attention na kutuambia sijui watu waliuliwa, sijui ilikuwa. Hatutaki kurudi kwa hizo hizo. Mtaform commission of inquiries, mutengeneze boardroom, muende mkakae, tukaongea hayo baadaye. Lakini kwa sasa it is justice for Albert Ojwang and all the people involved must go. Aluta continua.